Karibu mwanakijiji wangu, nipe taarifa.
Asante mheshimiwa. Nimekuja kuambia kwamba nilitekwa. Nilitekwa na siku kama ya tatu hivi. Nyumbani sikuonekana. Na hata hivyo watu walioniteka sijawajua na sijabahatika kuwaona. Namueleza mume wangu matatizo yaliyonikuta, lakini yeye hakutaka kunielewa wala kunisikiliza. Akaingia ndani moja kwa moja akanikabidhi talaka. Na sio moja, talaka hizo tatu. Kila nikitaka kumuelezea mume wangu hakutaka kunielewa kabisa.
Basi mimi nilipata taarifa zako kabla wewe hujafika hapa ofisini. Mr. K alikuja hapa, alinielezea matatizo ya kupotea kwa mke wake. Mimi nikiwa kama mwenyekiti nikachukua jukumu la kumtafuta nyumba hadi nyumba mpaka tumuone mke wake. Kweli tulizunguka nyumba zote za kijiji hiki, lakini hatukufanikiwa. Kipindi tunarudi ndio tukakutana na huyo binti amebeba mtandio kwako wewe. Mr. K alivyoona ule mtandio akajua ni wa mke wake. Kweli kumuuliza dogo akatuambia mazingira aliyopata ule mtandio. Sasa basi mimi nikachukua maamuzi kama mwenyekiti. Nikaprove kabisa wewe haukupotea wala hukubakwa wala kukamatwa. Ina maana mlikubaliana ukaenda zenu vichakani mkamaliza shughuli. Na nilishamwambia mume wako kesi za kipumbavu pumbavu kwenye ofisi yangu mimi huwa sizitaki. Na mambo mengi ya kujadili hapa kijijini. Ionekane tena tunazungumzia mtu katoka na mke wa mtu, itakuwa kidogo hiyo kipengele.
Mwenyekiti, kweli mimi nilitekwa.
Sio kweli. Sasa kama kweli ulitekwa kule mtandio ulifuata nini?
Hata mwenyewe sielewi mwenyekiti. Sielewi kabisa nini kilitokea mpaka mtandio mwenyewe nikaukuta kwa mume wangu. Mimi msaada wangu mwenyekiti.
Ehe, nakusikiliza.
Unisaidie hata nauli.
Nauli? Sitoi msaada wa hivyo mimi.
Mwenyekiti, nakuomba.
Hela zangu mimi zina kazi. Siwezi kutoa hela umeenda kudanga, yani toe mimi nauli ya kupeleka nyumbani kwenu. Sasa mimi nikushauri jambo moja. Wewe rudi nyumbani kwa mume wako. Atakupa nauli, utaenda nyumbani, mtamaliza huko. Mambo ya ndoa, ya wanandoa wamefarakana, mimi hayo sio majukumu yangu. Sijui umenielewa. Sitaki kusikia neno lingine unaongeza hapo. Kwa hiyo nakuomba utoke kwenye ofisi yangu na usije tena na swala hili la kipuzi. Toka.
Mimi sikusema ila wewe unielewi, umenielewa?
Kupenda wengine, kupenda wengine vipi? Leo tunaingia kwa mwenyekiti, tutajua hapo hapo.
Ndio tuende kwa mwenyekiti kama usisukume tafadhali bwana.
Wewe vipi? Tafadhali nini? Wewe mbele ya mimi.
Wewe unajua nimeiba.
Mimi hata makofi wewe nikakupiga.
Wewe nakwambia ni maisha lazima
Wewe
Ehe, wana kijiji wangu. Mbona mnakuja masukumana? Mnaongea maneno mazito mazito? Kwani kuna nini?
Kipo chanzo, ndio maana tunasukumana, tunagombana hadi kufika hapa kwa mwenyekiti. Yaani nimekuja hapa kwa nia na madhumuni, huyu dada alikuja nyumbani, tulielewana kuhusu nini mafuta, akataka pesa, nikampatia pesa. Ukawa siku mbili tatu ananiambiaje mafuta yameibiwa. Kwa hiyo mimi sijamuelewa, nikaona mimi sitoweza kushiliza ili neno, lazima tufike kwa mwenyekiti. Ndo tumefika hapa, tunasukumana, tunabatizana, tumekuja hapa kwa mwenyekiti kuja kutuamulia moja.
Umechukua uamuzi wa busara sana. Mama Salma.
Naam.
Unasikia Mama Kitoi anachokisema?
Namsikia.
Ni kweli maelezo anayotoa ni sahihi?
Ndugu mwenyekiti, naweza nikasema ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu ni kweli huyu mama alinipa hela ili nimuuzie mafuta. Huwa mara nyingi nafanya naye biashara ya mafuta. Siku ya tukio alinipa advance kama 20,000 hivi ili nimletee dumu moja la mafuta. Nikileta dumu langu animalizie hela yangu 25. Kweli nimechuja mafuta yangu nikaa nimeweka ndani. Siku ya tukio nimetoa mafuta yangu nje ili nimletee muhusika. Nikaingia ndani kwa nimesahau chupa ya kupimia. Naingia ndani tu natoka nje, Nikakuta yale mafuta yameibiwa mwenyekiti. Nimetafuta bila kupata majibu. Kweli mafuta yakawa yameibiwa. Sikunyamaza kimya. Nikatoa mguu wangu mpaka kwake. Tafadhali ndugu yangu, niwie radhi. Mwenzio nilikuwa nakuletea mafuta lakini yameibiwa. Hivyo basi naomba univumilie, hela yako nitakutafutia, si kwamba sitakupa. Hela yako nitakupa, maana ile ulionipa tayari nishaitumia. Kwa hiyo naomba univumilie. Cha ajabu na kushangaza, kila wakati anakuja kunigongea, nipe hela yangu, nipe hela yangu, kabla ile hela sijatafuta. Nimemwambia ndugu yangu hela sijapata, ndio leo akaniambia twende kwenye uongozi wa serikali ya kijiji. Ndio hivyo natoa tuko hapa ndugu mwenyekiti.
Sawa sawa, nimekuelewa. Mama Kitoi. Mama Salima anasema ilikuwa sio dhamira yake kukudhulumu wewe wala kumuita hilo jina unalosema wewe sijui maana mwizi wa kuaminika, isipokuwa kipindi anaangalia chupa ndani akakuta mafuta hayapo.
Mwenyekiti,
Malengo ya Mama Kitoi sio kuleta mtafaruku wala mifarakano. Yeye anataka pesa yake kwa sababu pesa yake ile ya biashara, na pesa ikikaa haifanyi biashara. Maana wajasiriamali wanataka hela izunguke ile round around of money, sawa? Kwa hiyo wewe huyo anataka pesa yake tu. Mimi sijaona kama kuna mgogoro wa kuzidi hapa. Umwahidi hela yake unampa lini?
sijakataa kumpa hela yake ndugu mwenyekiti. Nimemwambia nimeomba nitafute ndani ya wiki 2 mimi nitampa hela yake. Wiki 2 au mwezi.
Mimi niombe tu. Mama Kitoi, unanisikia?
Nipo timamu na kusikiliza vizuri tu.
Kwa mamlaka nilionayo ikiwa kama mwenyekiti wenu, nakuomba mimi, naomba umsaidie huyu, umuongeze siku moja, iwe siku 3. Kutoka leo Jumapili tunatoka hapa. Jumanne jioni uje kufuata hela yako hapa ofisini.
Mnasemaje? Ila siku 2 nampa huyu mtuhumiwa, kwa sababu mimi namuita mtuhumiwa. Siku moja nitakupa wewe mwenyekiti.
Sawa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu atakaonijalia Mwenyezi Mungu. Sina jinsi mwenyekiti.
Salma mpenzi wangu, mbona usiku?
Mama akasema nipa dawa nije nikupe dawa.
Takutuma dawa. Anaumwa.
Anaumwa ndio.
Dawa kweli hizi?
Ndio dawa kweli kagua ndani.
Sije kama mficha barua.
Kagua ndani humo.
Nashangaa usiku na kuna usiku unapita pita vipi? Nimekuwa anasumbua na pressure. Kampe pole. Sasa sikiliza Salma. Utafuta toka asubuhi na kupigia simu yako upatikane. Lakini kwa sababu nishakuta usiku, acha nitumie tu muda huu kuhusu na ule mchongo wangu utakuja kukuoa. Nilikwambia kuna sehemu nitakupiga mishemishe zangu kitiki fresh. Naona kama inatiki hivi. Kwa hiyo hapo atakiwa uende kama bibi mkubwa. Lakini pia mzee usisahau kumwambia. Siku yote sio nimeleta barua hapa yenye kuoa.
Ah, nitampikia jioni.
Alafu Salma, unajua mimi sijakutana na wewe kitambo. Kwa hiyo mwanzo nimemisi ile michezo tunafanyaje?
Kesho.
Kesho saa ngapi?
Mida ya
Takuja nikasema
nitakuja mwenyewe.
takuja mimi siangushe.
Mama Kitoi, habari za muda kwanza?
Safi, kwema.
Kwema. Mama Kitoi, mimi nimetoka kwa mwenyekiti. Ile hela nilikuwa nimepata nusu, nimepeleka ili akuletee. Lakini kwa busara kaniambia hiyo hela nikuletee mimi mwenyewe. Ila cha ajabu kinachonishangaza, nalikuta ilidumu.
Hiyo dumu hilo langu.
Makitoi, hili ndiyo dumu langu lililopotea na mafuta na alama zake hizi. Hili dumu langu mama Kitoi, yani hili ni dumu langu. Naomba niambie bibi wewe, hili dumu umelipata wapi? Na imekuwaje dumu langu likawa kwako?
Dumu ni una uhakika gani kama hilo dumu ni la kwako?
Hey.
Dumu nimenunua baada ya kuzingua, mimi wameniletea mafuta vijana, nimenunua.
Umenunua?
Nimenunua.
Kwa hiyo wewe ndio uliwatuma wale watu waje kuniibia mimi mafuta, alafu mimi unanichenjia, unanitukana, kumbe dumu nalo wewe. Matusi yote unaonitukana. Kumbe mwizi wangu ni wewe.
Mimi sio mwizi.
Mama Kitoi, niambie.
Uliza nikwambie. Mimi sio mwizi. Mimi hili dumu nimeuziwa na mafuta na watoto vijana hawa wawili. Kutokana na wewe ulivyonichelewesha kufanya biashara zangu. Mimi nifenjana na watoto mafuta wananiletea watoto nikuta kununua.
Mama Kitoi, sikiliza.
Na kusikiliza.
Kumbe hapa kijijini tunatafuta nani anafuga wezi. Kumbe wewe ndio unawatuma watoto watuibie mafuta, wale wezi hapa mtaani. Kumbe wewe ndio umewatuma watoto waibe mafuta.
Mimi sifugi wizi. Mimi sifugi wizi. Kama wizi ulisababisha ni wewe. Kwa nini hujaniletea kwa wakati mafuta yangu?
Sikiliza. We!
We nini? We nini?
Ngoja nikwambie.
Sema, nitakusikiliza.
Yaani haya maneno hayatoishi hapa. Naomba mimi nawe twende kwa mwenyekiti ndo tukaongelee huko. Yaani hii habari hatuwezi kuongelea hapa. Naomba tuondoke kwa mwenyekiti ndugu yangu. Umenitukana, umenidhalilisha, kijiji kizima umenitangaza kwamba mimi mwizi.
Kama kutukana umesababisha wewe.
Leo nakuja kukukuta na dumu.
Umesababisha wewe mwenyewe kama ulitaka kutukana wewe mwenyewe. Kwa nini usiniletee mafuta kwa wakati? Nifenjana watoto.
We mama we. We mama we.
Nifenjana watoto. Ndio mimi.
Umuogope hata Mwenyezi Mungu.
Mungu anaogopwa na ibada ufanye. Ndio unamwogopa Mungu.
Nafanya ibada, ndio maana nimekuja kuyakuta haya. Bila ibada yasinge usingeuma.
Uliosababisha ni wewe. Ungeleta kwa wakati wa mafuta ingeibiwa.
Bwana, sina maneno mengi, naomba tuondoke kwa mwenyekiti. Mguu wangu, mguu wako, twende kwa mwenyekiti.
Twende. We mwenye dumu tangulia. Tangulia we mwenye dumu ni shahidi.
Kwanza nitakiwa ushike hayo ndio mwizi, shika tu wewe mwizi.
Twende. Mimi sio mwizi. Kama hivi msababisha wewe.
We mshenzi, umekosa haya.
Mshenzi wewe mwenyewe tabia
Yaani